Wa Oktoba ukiwa mwezi wa hamasa ya kansa ya matiti, wakazi katika kaunti ya Kisumu wamehimizwa kutembelea vituo vya afya na kupimwa saratani ya matiti ili kujua hali yao ya afya. Daktari Alfred Mayani wa hospitali ya Aga Khan kule Kisumu amezungumza kwenye hafla ya kuwapima wakazi waliofika kupata matibabu na ushauri kuhusu kansa ya matiti. Amebaini kuwa wanawake wa umri kuanzia miaka 30 na zaidi wako katika hatari ya asilimia 99 ya kupata kansa hiyo. Daktari Mayani amesisitiza kuwa wanawake wenye watoto wanafaa kuwanyonyesha watoto wao kwa muda unaofaa, kwani hatua hiyo huenda ikachangia pakubwa kupunguza hatari ya kupata kansa ya asilimia fulani.
It is not commonly seen from 20 years below, but we see more patients from 30 years and above. So the age between 30 to 40 in our region, that is where, 30 to 60, that is where we see many patients coming with the breast cancer. Most women present with the late stage because of the several factors we have said. But one of the reasons is that we have no culture to do health checkup. So we just encourage all women to have the culture to come for health checkup.
When we screen the patient, when we do the breast exam, we normally palpate the breast, and if there is any suspicious lump, we refer the patient to the doctor. The doctor may decide to do a mammogram or can do an ultrasound to confirm whatever the mass is.
As a clinical psychologist, my aim here or my purpose here is basically to help with what we call supportive care. Post diagnosis, if at all someone has a positive screen, that means that they have either a breast cancer or a cervical cancer. What you do is psychosocial support. Psychosocial support entails giving the patients the best support that is there in their cancer journey, and also for their carers, that is the ones who are giving them the care after.